SAVP TV. Pamoja katika ukweli. Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribisheni wote katika tafakari ya siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 13 Januari mwaka 2022. Na binafsi ninapenda nikwambie hili ndugu mtazamaji, popote pale unaponisikia, iwe ni Tanzania, iwe ni ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na ulimwenguni kote, kwamba liko tumaini moja katika ulimwengu huu unaopita, nalo ni kumtegemea Yesu. Yamkini umepita katika changamoto fulani, lakini Yesu yupo na bado anatenda sasa na hata milele. Nikukaribishe tena katika tafakari hii fupi ambapo tutaenda kujifunza yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Basi nikualike popote pale ulipo, tupate ombi wakati tunafungua tafakari fupi hii ya siku hii ya leo. Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu na Baba yetu kwa sababu ya mibaraka yako, kwa sababu ya kutupatia zawadi nyingine ya uhai kwa siku nyingine. Baba, tunajiacha mikononi mwako sasa, tukisema na tukitamani ya kwamba wewe uzungumze pamoja nasi. Sasa Kristo, Roho wako Mtakatifu akazungumze na mtazamaji wetu, akaguse maisha yake na akabarikiwe. Baba, yale yote ambayo umekusudia leo tujifunze, Kristo ukatufundishe, nasi tuko tayari kujifunza chini ya miguu yako. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru. Amina. Tafakari fupi ya asubuhi ya leo inapatikana katika kile kitabu cha Marko sura ile ya kwanza na ule mstari wa 35, ikiwa na kichwa kinachosema pata nguvu ya kiroho kupitia maombi. Marko anaandika anasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Marko sura ile ya kwanza na mstari wa 35, Biblia imeandika namna hiyo. Moja kati ya sifa za Yesu, Yesu alikuwa ni prayer warrior. Yesu alikuwa ni shujaa wa maombi. Pamoja ya kwamba alikuwa ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini muda wake mwingi alikuwa akiutumia katika maombi. Na moja kati ya vitu ambavyo vilifanya huduma ya Yesu ifanikiwe kwa ufanisi mkubwa katika miaka yake mitatu na nusu ya huduma ilikuwa ni maombi. Alikuwa anatumia muda mwingi na muda mwingi mzuri kujifungamanisha na Baba yake wa mbinguni. Labda nikwambie hili, maisha yake kwa sehemu kubwa yalitawaliwa na mahusiano na Mungu kwa njia ya maombi ya dhati. Wakati fulani mzigo ulipokuwa mzito, dhambi za ulimwengu zilipomlemea, alikuwa anajitenga na makazi ya watu, alikuwa akipanda katika mlima Mzaituni, akiwaacha wanafunzi wake, akienda kuongea na Baba yake. Alitumia muda mwingi sana kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi. Na maombi haya ndiyo yaliyompelekea Yesu akafanikiwa mno katika huduma yake hapa ulimwenguni. Na hata kile kifo chake msalabani, kama isingalikuwa maombi, nina hakika au ninajaribu kushawishika, yamkini asingaliweza kuvumilia. Lakini kwa vile alijisalimisha maisha yake chini ya mbingu, chini ya uongozi wa Baba, alijifungamanisha na Baba kwa njia ya maombi, aliweza kuhimili kifo cha aibu cha kutisha pale msalabani Calvary. Pale msalabani Calvary. Ni maombi, ni maombi pekee. Na ndugu zangu, unayeniangalia muda huu, nikwambie hili, kama iko zawadi kubwa kwenye maisha ya Mkristo aliyopewa na Mungu ni maombi, ni maombi, ni maombi pekee. Tena tunapoelekea kufunga historia ya mwanadamu, Ndiyo wakati ambao mwanadamu anatakiwa kuomba na kuomba na kuomba zaidi kuliko hapo kawaida. Tenga muda wa maombi na familia yako. Wakati wa asubuhi pale nyumbani, amka na familia yako, piga magoti na familia yako, ombeni kwa Mungu, ombeni juu ya ulinzi wa Mungu. Wakati fulani huko mchana kwenye majukumu yako ya kila siku, ninakusihi ili mpendwa, tafuta muda wa kuomba. Jioni baada ya pilika pilika nyingi za maisha na shughuli za ulimwengu huu, kusanya familia yako tena, piga magoti, mshukuru Mungu, muombe Mungu awajaze familia na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo maana halisi ya maisha ya Ukristo. Maombi yanatupatia fursa ya kuungamanishwa sisi pamoja na nguvu na Mungu bila kizuizi kingine chochote. Pale mdhambi yoyote anapokubali na kupiga magoti, Mungu anasikiliza maombi ya sisi wenye dhambi tukiamua kushuka kwa maombi kwenye mioyo iliyopondeka. Na moja kati ya vitu ambavyo Yesu aliweza kuvifanya, alikuwa akiomba sana, alikuwa akiomba sana. Na kwa maombi yake ndipo akapata nguvu za kufufua watu, ndipo akapata nguvu za kubariki walio wagonjwa, ndipo aliweza kuwafanya viwete wakatembea na mapepo yakatoka, kwa sababu alikuwa amejifungamanisha kabisa na mbingu. Nikusihi ili mpendwa, katika maisha haya ya ulimwengu huu, ninakushauri tengeneza ratiba ya maombi ya kujifungamanisha wewe na Mungu wako. Ni kwa njia ya maombi tu ndipo tutapata hakikisho ya nguvu za kiroho za kushinda dhambi na majaribu ya ulimwengu huu. Ni kwa maombi na kwa maombi pekee. Yesu alikuwa akijinyenyekeza, alikuwa akiomba mwongozo wa neema ya Baba yake aliye mbinguni. Na nitakwambia siri hii, ndugu mtazamaji unayenisikiliza, siri ya mafanikio ya Mkristo yoyote ni vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza ni kukesha, cha pili ni maombi, cha tatu ni kazi. Yaani Mkristo, tumia muda wako katika kukesha na sala. Omba sana, lakini unapoomba haya, tambua kwamba maombi yako wewe mwanadamu hayaondoi wajibu wako wa wewe kufanya katika ulimwengu huu. Hivyo ni kusii, kesha katika sala, omba sana na ufanye kazi za mikono yako, ufanye kazi ya Mungu, ndipo utakapobarikiwa. Kristo alikuwa akiyafanya yote haya matatu. Alikesha katika sala, alitumia muda mwingi wa maombi. Hata masaa kadhaa, siku kadhaa kabla ya kusuluhishwa kwake, alienda akaomba. Tena tu akuomba, aliomba machozi akamtoka, jasho lililo mfano wa damu lilimiminika juu yake kwa sababu ya mzigo wa dhambi aliyoubeba, kwa sababu ya mzigo wa dhambi za ulimwengu huu. Na kwa kupitia maombi yale ndipo Kristo anapoamka katika haya maombi akiwa mshindi. Hata yale majaribu matatu ya shetani Kristo aliyashinda kwa sababu alikuwa na utangulizi mkubwa wa maombi. Kama mwana wa Mungu, kama Mungu mwenyewe alitumia wakati wake mkubwa, wakati wake mwingi kwa maombi, ni kwa hali gani sisi wanadamu tulio wa dhambi na wadhaifu tunahitaji maombi mengi zaidi kuliko mwanadamu awaye yoyote yule. Na tena kama kuna wakati ambao wanadamu tunatakiwa kuomba ni sasa. Kama kuna wakati ambao wanadamu tunatakiwa kuwa na mahusiano mema na Mungu ni sasa. Kama kuna wakati ambao wanadamu tunahitaji kufungamanishwa na Mungu ni sasa, kwa maana historia ya mwanadamu inaenda kufungwa, na kwa njia ya maombi tu na kupokea na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ndipo tunapata hakikisho la wokovu wetu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, popote pale unaponisikiliza siku hii ya leo, tambua ya kwamba mbingu zimetuita katika maombi, na kwa kupitia maombi tu ndipo tutapata nguvu za kumshinda yule aliye adui yetu. Mungu na atubariki sana kwa jina la mwanaye Yesu Kristo. Amina. Kabla hatujamaliza kipindi hiki, ndugu mtazamaji, nikualike kwa ombi la mibaraka. Fumba macho yako tuombe. Ee Baba Mungu wetu, tunakushukuru mno kwa sababu ya Yesu Kristo kiongozi wetu. Yeye aliye mwokozi wetu alitumia muda mkubwa, muda wake mwingi katika sala na maombi.
Nasi tulio wa dhambi Baba, tunakusii ukatusaidie, ukatukumbushe, ukatuwezeshe kutumia sehemu kubwa ya maisha yetu katika maombi. Baba, watu wako siku hii ya leo wakabarikiwe, kazi zao wakabarikiwe, mambo yao yakabarikiwe, kila wanapoingia na watokapo. Kristo, nenda ukawabariki. Nami ninatamka baraka juu ya watu wako, nikiamini wewe uliye Mungu wetu utaenda kutenda sasa na hata milele, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.